Hapa mara nyingi tumekuwa tukiwaambieni kwamba pia vidonda vya tumbo vinapelekea kisukari. Ni kivipi hupelekea kisukari? Kitu namba moja, mara nyingi tunasema kwamba unapokuwa na changamoto hii ukakaa nao kwa muda mrefu bila kuitibu, yule mdudu ambaye anasababisha vidonda vya tumbo anaitwa H. pylori, moja kwa moja huwa anashambulia homoni ya insulini kupitia kinga. Kwa hiyo akishashambulia homoni ya insulini kupitia kinga ya mwili, ni rahisi sana kuzuru kongosho yako. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata changamoto ya kisukari. Lakini namba mbili, lishe duni. Mtu mwenye vidonda vya tumbo huwa anapata lishe duni. Utapewa maelekezo kwa sababu unakuta kuna vyakula ukivitumia vinakuzuru. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia ni kwamba hakikisha unatibu changamoto. Watu wa vidonda vya tumbo wanapata hasara kubwa sana. Lakini namba tatu, matumizi ya dawa kwa muda mrefu, zile za antiacid, omeprazole, pantoprazole zenye steroids moja kwa moja na zenyewe huwa zina asili homoni moja kwa moja ya insulin. Sasa homoni ya insulin ikishavurugika, nini kinachotokea? Ni kwamba mwili wako utashindwa kudhibiti kiwango cha nini? Cha sukari. Kwa hiyo hakikisha unatibu vidonda vya tumbo, kwa sababu moja ya madhara yanayotokea ni kwamba huwapelekea sukari yako kupanda. Ndio maana wengi wamekuwa wakituuliza inakuwaje sukari inapanda? Inapanda sababu vidonda vya tumbo vina madhara makubwa sana. Kama una changamoto hiyo, kama una changamoto ya vidonda vya tumbo unatafuta dawa, hakikisha unatumia Stomach Ulcers, itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Karibu, Mungu akubariki.